Zoezi alilopewa, jukumu alilopewa ni kusambaza umeme kwenye vijiji 167. Na kwa wilaya ya Mtwara alipaswa kusambaza umeme kwenye vijiji 30. Na mkataba wake unaisha Juni ya mwaka ujao. Mwezi wa 6 wa mwaka ujao mkataba utakuwa umeisha. Lakini ninapoongea na nyie kwa Mtwara, kwa wilaya ya Mtwara amepeleka umeme vijiji 4 tu. Nimejiridhisha upande wa serikali tumemaliza taratibu zetu. Tatizo alilo nalo yeye mkandarasi mimi sitaki kulisikia. Ninachokitaka kukiona ni umeme unawafikia wananchi. Sasa mimi siwezi kuvumilia huo ulegelege wako wa kufanya kazi. Ninataka kazi hii ikamilike ndani ya miezi 3. Nataka kusikia umefikia vijiji 100. Wewe umeweka commitment pale, umenihakikishia kwamba vifaa vyote vinaingia kipindi hiki. Usitoe majibu ya kisiasa. Siasa tuachie sisi, wewe kafanye kazi yako ya utaalamu ya kusambaza umeme. Ninalisema hili, nitalisimamia hili. Wewe ukitaka kunijua Biakano mimi ni wa aina gani, wewe na nitoke alafu uende kufanya shughuli zako nyingine. Wananchi hawa wanataka umeme. Spidi mnayokwenda nayo hatujalizishwa nayo.
Yaani kwamba kutokana na kauli ya mkuu wa mkoa imeridhisha sana, karibu watu wote mji wao wameridhika nayo. Kama itakuwa inatekelezwa vizuri, hali itakuwa ina maendeleo ya kutosha kabisa.
Ndio. Amesema mkuu wa mkoa ni kweli, kwa sababu umeme umechelewesha na sisi tunataka umeme ili mradi zahanati ile ifanye kazi.
Lakini pia kulingana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Mkuu nimeipenda sana kulingana na mazingira ambayo yaliyoonyesha. Ila pia ningesisitiza tu wale ambao wakandarasi wa umeme wafanye hima, isiwe kauli ya Mheshimiwa Mkuu inapita na wao wanalala mitini, itakuwa sio vizuri.
Kwa hiyo maagizo haya ya mkuu wa mkoa, kwa mimi kama mkandarasi ambaye ni mtendaji, vifaa vyote vitakavyokuwa hapa nitajitahidi kiasi cha uwezo wangu kuhakikisha nakamilisha, lakini kama vile nitakapoona kuna mtu ambaye ananikwamisha, vile vile na mimi nitakuwa tayari kutoa taarifa kwa fulani ananikwamisha.
Nimebaini kwamba kuna wakandarasi ambao wamepewa kazi mbalimbali kwenye mkoa huu ambao wanatekeleza kwa kiwango cha chini sana au wanatekeleza kazi, wengine wametelekeza kabisa miradi yao. Kwa jana tumechukua hatua ya kumweka JV Service Company anayesambaza umeme wa REA ndani, na nimemtaka alete mpango kazi wake kwa sababu kiwango chake cha utekelezaji wa usambazaji wa umeme wa REA awamu ya tatu ni kidogo sana na sio mkweli. Nilishampa jukumu la kusambaza umeme kwa miezi 3 hakutimiza na hakurudi kwangu kuniambia sababu zilizokwama. Sasa kwa uongo aliyousema na kushindwa kutimiza niliyomwagiza jana, nimemweka ndani, leo nimemtoa. Ninataka aniletee mpango kazi wake atakaokuwa anautumia kwa kipindi cha mwezi mmoja, cha mwezi wa 5, nione kama ana uwezo wa kufanya hizo kazi. Kama atakuwa hajatimiza kazi hizo, tutashauri wizara imuondoe. Huo ni upande wa miradi ya umeme. Lakini kwa miradi ya maji nayo, miradi hii inatekelezwa nyingine kwa kiwango kidogo na mingine imetelekezwa kabisa. Pale Nanyamba kuna mradi wa bilioni 1 ambao mkandarasi wake ni kampuni ya MS Gross Investment Limited ya sanduku la posta 100 na ya 10 23 3, ambaye ametelekeza mradi, hayupo site. Mkurugenzi amejaribu kumtafuta, kwa maana mkurugenzi wa halmashauri amejaribu kumtafuta lakini hawampati. Sasa mkurugenzi wa kampuni hii anayejulikana kwa jina la Mlau Mashambo, ninamtaka kumuona siku ya Jumatatu ambayo itakuwa siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 5 awe amefika ofisini kwangu, na asipofika kunieleza mpango wake kukamilisha mradi ule, basi nitaliagiza jeshi la polisi limtafute kokote atakapokuwa, Aje kutekeleza mradi huo. Hatuwezi kuendelea kuwalea na wakandarasi wa namna hii. Yapo malalamiko ambayo yanaonyesha kwamba serikali haiwapi wakandarasi wa ndani miradi, lakini tunaowapa miradi uwezo wao ndio huo. Wengine wanatengeneza kwa kiwango kidogo sana, wengine miradi yao wameitelekeza kabisa. Sasa kwenye mkoa wa Mtwara hatutaendelea kuwafumbia macho watu wa namna hii. Sasa huyu Mlau Mashambo aliko na kampuni yake ya Gloss Investment, leo ni Jumamosi, Jumatatu ninamhitaji ofisini kwangu. Asipofika Jumatatu ya tarehe 6 ya mwezi wa 5, basi nitaliagiza jeshi la polisi kumsaka na kumtafuta kokote aliko. Lazima tufike sehemu kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake, lakini kila mtu awajibike kutimiza majukumu yake. Nitoe wito kama kuna wakandarasi wengine, ipo miradi mingine inaendelea ya barabara na miradi mingine ya ujenzi wa nyumba za utawala. Tutakapogundua mkandarasi amefanya madudu, hatutamwonea haya, tutachukua hatua mara moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.